Tuliumbwa kwa mfano wake. Sema amen. Ni vizuri kama nini kuwepo katika viwanja kama hivi. Ni mahali ambapo panafaa kukusanyika wanadamu, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu anasema na watu. Haleluya. Na ni vizuri kabisa ukija na mwingine yule ambaye hasa unafanya naye biashara, kazi, ili kwamba apate neema hii pia. Haleluya. Kwa mkutano huu ni kwa ajili ya watu, sijasikia. Mkutano wa watu, watu, dini, makabila, rangi. Haleluya. Huu ndio kazi ya mkutano huu hasa, kwa ajili ya watu wote. Hebu fungua Biblia yako. Asante askofu wa kanda hii na kamati yako, maaskofu wote wa majimbo na kamati zenu, wachungaji, wakurugenzi. Mungu awabariki kuandaa mkutano huu. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16. Mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakamkokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wamechafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Mstari wa 28. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Hebu omba. Baba Mungu mtakatifu, saa imefika, Litukuze jina lake Yesu katikati yetu. Asante mno kwa nafasi ya pekee ambayo umetukusanya katika viwanja hivi. Tunaamini upo tayari kukutana na shida ya kila mmoja wetu. Utukuzwe mno katika jina la Yesu Kristo. Tembea katika viwanja hivi mpaka pale ambapo sauti hii inafika. Shughulika na kila nafsi ukivuta kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen tena. Tuseme amina tena. Unaweza kukaa kama ulisimama, kama unaweza kukaa, inawezekana ukakaa. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Biblia inasema kwamba akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi Shetani, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Wakati wote Yesu alipokuwa duniani anahubiri injili ya Yesu Kristo, alikuwa hayuko peke yake, alikuwa na Mungu Baba. Haleluya. Na kila alichofanya alifanya kwa amri yake. Alifanya kwa amri ya nani? Amri yake, yani ya Baba. Na ndio maana kila alienda kwa Yesu alirudi na majibu makamilifu, kwa sababu Mungu aliyemuumba mtu alikuwa anashughulika, wakati Yesu anashughulika na watu kuhubiri habari za Mungu. Na kwa hiyo Mungu akawa anathibitisha kwamba maneno haya ni hakika na amina, yakawa yakitenda kazi kwao. Haleluya. Na ili wavuta wengi, wanaume kwa wanawake. Wengine wakawa wanajiuliza, huyu mtu alikuwa wapi? Maana tumeteseka miaka mingi kwa tabu nyingi, tumepoteza vingi kwa gharama kubwa, lakini yeye amekuja anasema tu neno, alafu shida zinaondoka. Alikuwa wapi huyu? Haleluya. Wengine akasema heri tumbo lililokuzaa, yani limebarikiwa tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Alafu naye Yesu akaugeuzia akasema, wana heri zaidi wanaosikia maneno haya alafu na kuyashika na kuyafuata. Hao wana heri wanaosikia alafu wanafanya. Sio wanaosikia tu, wanasikia alafu wanafanya. Na hii ndio tofauti, kwa sababu kuna watu wanaweza kusikia kitu au jambo lakini wasifanye, wakabaki tu kusema umesikia? Ndio nimesikia. Amesemaje? Amesema 1 2 3 4 5 6. Haya, imeisha pale. Lakini mwingine akisikia anaenda kufanya, na hii ndio inakuwa tofauti. Yule aliyesikia hakufanya na yule aliyesikia akafanya. Anayefanya anaona matokeo yaliyosemwa au kufundishwa. Haleluya. Haleluya. Heri yule anayesikia na kufanya. Unajua watu wengi wanasikia mambo mengi lakini hawafanyi chochote. Kwa kama yako ya maana yanapotea tu hewani. Lakini wale wanaosikia alafu wanaenda kufanya wanapata matokeo yake. Kama ni maendeleo wanaanza kuendelea.
Haleluya. Kama ni ufumbuzi wa jambo, wanapata majibu. Kwa sababu waliposikia wakaelewa, wakaenda kufanya, ikatokea. Haleluya. Tofauti na yule anayesikiliza alafu afanye. Na ndio Mungu Yesu akazungumza hivi, heri wasikiao na kufanya haya ninayosema. Kwa sababu ndio shauku ya Mungu anapozungumza na mtu, kwamba asikie alafu akishasikia aende kufanya. Kwa sababu bila kufanya haya yatatokea. Mungu anataka ukayafanye. Ukishayafanya utaona matokeo. Haleluya. Biblia inatuambia, inasema Paulo na Sila wanahubiri mijini, mitaani. Akaweko binti moja kila wanakokwenda, anasema hao ni watumishi wa Mungu, wanawatangazia mambo ya wokovu kila wanakokwenda. Watu wakajua, kumbe huyu anachozungumza ni kweli, wakawa wanafuata. Lakini kumbe Paul akizungumza yule inamchukiza kwamba huyu anazungumza, lakini si kwamba anazungumza yeye anayo. Anazungumza tu kama shabiki. Kama yule mtu anasema Dar es Salaam, Dar es Salaam, au Kigamboni, Kigamboni, baada ya dakika chache tunaondoka. Unafika naondoka, unashangaa gari inaondoka, yeye haondoki. Huyu ni mpiga debe tu. Tuliona amekazana mpaka jasho linamtoka, tukafikiri naye yuko kwenye msafara, kumbe hamna. Yuko wapi? Hayupo. Lakini alizungumza kwa nguvu. Sasa huyu binti naye anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wasikilizeni, wanawatangazia mambo ya wokovu, lakini mwenyewe hajaokoka. Leo, kesho, kesho kutwa anafuatilia. Mwisho Paulo kwa swali jua huyu ni shabiki aitwaye Shetani, lakini amekaa kwa binti huyu, ikamchukiza. Haleluya. Ikamchukiza moyoni kwamba kumbe huyu ni kejeli tu, na kumbe katika mazungumzo anatia ushawishi wasiamini. Haleluya. Lakini kuzungumza anazungumza, lakini kumbe kinyume chake anatia kutokuamini ndani ya mioyo ya watu. Ndipo Paulo akamgeukia akamwambia, wewe pepo shetani, umtoke huyu, wache kuzipotosha njia za Mungu zonyoka. Haleluya. Ndipo akashangaa watu, kumbe tulifikiri huyu binti anazungumza mambo ya kweli ya maana, kumbe hamaanishi, ni kejeli, ni dhihaka. Maana kama kweli angekuwa na kusudi angechukua maamuzi, lakini hakuamua. Alikuwa anapiga kelele kila siku, wanaotangazia mambo ya kuokoka, ya wokovu, alafu hakuna hatua anayochukua yeye mwenyewe. Haleluya. Mwisho akafunguliwa, pepo zikamtoka, lakini kumbe ni mtumishi wa watu, anawapa faida. Haleluya. Yeye amekuwa chombo kinachoteswa kwa faida ya wengine, wanapata manufaa kwake, wakati kwake ni shida, ni tabu. Amezaliwa na wazazi kwa manufaa ya maisha yake na wazazi, lakini kwa utukufu wa Mungu. Baada yake anatumiwa na shetani, chombo kama mwaguzi. Haleluya. Mwisho alipofunguliwa, wale wenye mtumishi huyo wakachukizwa, wakasema huyu hatukutaka pone, huyu ni chombo chetu, biashara. Haleluya. Kwa hiyo tutapata tena wapi manufaa? Alikuwa analeta fedha.
Tulikuwa tunaendelea, tunafanya 1 2 3, maendeleo yanaonekana, lakini kwa kupona kwake biashara imekwisha. Nani amefanya? Yuko mtu anaitwa Petro Sina na Sila, wakamate. Haleluya! Wakawakamata, wakafanya walichotaka, wakawafunga na mikatare, wakawatia gerezani, wakawachapa bakora mtaani au sokoni, na mwisho wakawafunga gerezani. Haleluya! Maandiko yanasema Paulo na Sila walijua injili haifungwi. Unaweza kumfunga mtu lakini injili haifungwi. Unaweza kumfunga mtu lakini wokovu haufungwi. Haleluya! Alikuwa kwa mtu mmoja, waliona na hubiri watu wanamfuata maelfu, wakasema huyu dawa yake ni kumkamata. Wakamkamata wakamtia gerezani. Walishangaa gereza lote linataka kuokoka wote. Mwisho akasema, tumefanya kosa, tukate ulimi. Asiseme, kumbe huyu akisema watu wanasikiliza. Imani inaumbwa, kwa sababu imani ya Mungu inakuja kwa kusikia. Hata jioni ili ukisikiliza hapo utashangaa yale yatakayoanza kutokea kwako. Ukisikiliza hili neno utashangaa maajabu yanaanza kutokea. Haleluya! Kwa sababu Mungu yu katika maneno yanayohubiriwa, huyafuatilia yanapoanguka kwenye moyo wa mtu. Na yale maneno yana nguvu ya kupiga kilichoko ndani na kukivunja, alafu kikatoweka. Haleluya! Wakasema tukate ulimi, wakakata ulimi. Akawa anaandika. Anaweza kuandika kwenye mkono au akaandika hewani. Akiandika wanaona kama maandishi kabisa yanayosomeka. Wanageuka, wanatubu, wakisema huyu hamjafanya chochote, kata mikono. Haleluya! Mwisho akamkata mikono. Walipomkata mikono alikuwa akimkazia mtu macho hivi, mtu anaanza kutubu dhambi. Wakasema huyu ni mtu wa namna gani huyu? Kwa nini neno la Mungu halifungwi wala wokovu huwezi kuzuia? Hata ungefanya chochote utaumia mwenyewe, utajibamiza na kudhurika. Na ndio maana injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Yeyote anayesikiliza injili lazima apokee uweza. Uwezo unaingia, unavuruga kila kitu kilichoko moyoni mwako ambacho ibilisi amekipanda. Injili ikiingia kwako moyoni inabomoa bomoa, inavunja vunja, inaharibu haribu haribu, alafu inasimamisha kilicho cha Mungu. Ndio maana Paulo anasema sionee haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Ukipata injili umepata wokovu. Ukipata injili shida zinatoweka. Ukipata injili kwa ulali unaanza kulala. Ukipata wokovu, ukipata injili, kila kitu kinawezekana. Injili, habari njema. Habari njema ni Yesu Kristo. Yesu ni habari njema. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Umepata jibu la shida zako. Hata kama zilikuwa haziwezekaniki, zinawezekanika. Yeye pekee ndiye jibu, anaitwa Yesu. Yesu ni habari njema. Habari njema ya kufunguliwa, ya waliolala wapate kulala, ya walioshindwa na madhambi, madhambi yaporomoke chini, waliokuwa wagonjwa wapate uzima, waliokata tamaa watiwe moyo, walioshindwa wapate kushinda, waliokuwa wameonewa wasionewe tena, wawe na uwezo, waliokuwa wananyanyaswa na shetani sasa wamnyanyase shetani. Haleluya! Hii ndio maana ya injili ya Yesu. Paulo alipohubiri walifikiri wataifunga. Haleluya! Usiku wala kuli Paulo akaanza kuimba, huko wapi Mungu? Mungu ndiyo injili ya kweli, wewe ndiye tumaini la kweli, na tumekuhubiri katika miji kadha wa kadha. Na hata huyu binti aliyeteswa, ambaye wengine ndio alikuwa manufaa kwao, wengine wamemfanya kama ndio uchumi, wakati ameteswa Anateswa, ufahamu haupo. Ni kama mtu aliyekufa haishi tena. Lakini wengine wananufaika. Hujajua kuna watu wananufaika kwa ajili ya maisha yako. Wakati hujui, wanakufanyia chochote usichojua. Kama mtu mmoja anasema kila siku nafanya biashara sipati faida yoyote. Upataje faida? Napata hela nyingi lakini sijui nilichofanyia. Zimeyeuka. Kwa vipi? Unapataje? Anaeleza. Kama mmoja alishangaza akaniambia, mimi nina uwezo wa kupata milioni 40 tu kwa wiki moja cash, sio pamoja na mtaji. Milioni 40 kwa wiki moja nazifunga. Nikamwambia unazipataje? Anafanya biashara. Mimi nimebobea kwenye biashara. Naam. Alafu nina uwezo huo. Nikashangaa nikasema ubarikiwe. Siku moja kanita huyo mtu, njoo kwangu. Nikaenda, akasema si nikwambia. Ananiambia habari za pesa na mafanikio, lakini hajaokolewa. Maisha yake yako mbali na Mungu. Wakati wote ungemwambia habari za Yesu, anakejeli, hajali. Na kwa kuwa na uwezo wa kupata pesa, hutamwambia chochote. Mwisho, lakini mke wake alikuwa ameokoka vizuri. Haleluya. Na wakati mwingine anasema nakutisha huyo Mwakipesile huyo, mchungaji wako huyo, asikanyaga hapa nyumbani. Nitampiga risasi. Anakudanganya wewe. Haleluya. Mwisho akaniambia, yule usikanyage nyumbani baba. Vipi? Mume wangu amesema atakuua. Nikamwambia nitakuja. Utakuja? Hata niagi huyo. Nikamwambia sasa wewe mbona kaa naye? Wewe mbona hajakuwa? Angekuwa wewe kwanza tusingeenda wote pale. Lakini mradi upo wewe alafu umeokoka, lazima nikutembelee kukuombea. Na nikikanyaga nyumbani mle ili pepo zinazomvuruga zimwache. Akasema utakweli utaweza kweli? Ndio. Nikamwambia na kweli. Siku moja nikaenda. Nimeenda nikafika hodi. Kumbe anatazama dirishani. Mke wake akaja kwa hofu akanifungulia nikaingia. Nikamwambia habari za leo ndugu? Nzuri. Anazungumza sauti ya chini. Nimekuja kuwatembelea hapa, mke wako tunasali pamoja naye. Niko natamani kwamba nikuone na wewe nikufahamu, maana yeye tunamfahamu. Karibu sana. Nikakaa pale dakika 15 nikasema, lakini fika tu nikwage nikusalimie niondoke. Haya, kwa heri. Nikaondoka. Hakuniua. Nilipofika akasema akija mara ya pili, bahati yake bunduki ilikuwa mbali. Haleluya. Huwezi kushindana nguvu ya Mungu ikiwa juu ya mtu na ndani ya mtu. Siku nyingine nikaenda. Nilipoenda siku ya nyingine akajificha. Sasa siku ya tatu, siku nyingine tu mwisho saa 11 nikasikia anapiga kelele, Mwakipesile nakufa. Mimi nikafikiri nani huyo amefiwa huko, mwanaume mkubwa analia namna hiyo. Huyo. Naona sauti inasogea inasogea inasogea. Saa 11 alfajiri nikatoka kuangalia ni yule jamaa, nakufa, nakufa, niokoe. Mimi nikatabasamu tu nikasema amekutana na Yesu aitwaye Kristo, ambaye mtu hawezi kushindana naye. Haleluya. Ndio maana hatumkatai, unajisumbua. Maana siku nyingine utakuta umefika mbele yake bila kutazamia. Akapiga kelele, lala chini kwenye kochi, anajivuruga, niombee na kufa. Mungu amesema utakuwa, nitakuwa. Nikamwambia mradi umefika hapa uawi tena, lakini uokoke. Nikamwongoza sala ya toba akaokoka. Mwisho akasema nasikia mnajenga, nitaleta mifuko 15 ya sementi. Nikasema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Paulo na Sila wako ndani, sema wako ndani. Wakasema Mungu wetu ni muumba mbingu na nchi, yeye hafungwi na vifungo vyovyote. Ndio maana hata kama kuna nguvu yoyote inayokusumbua ya dhambi, Mungu anaipangua, anaivunja kabisa, anaing'oa, kwa sababu ni Mungu. Uwezo wako uko juu, mamlaka yake inatisha, mfano wake hakuna anayefanana naye. Haleluya! Mwisho Paulo amefungwa, wanaimba. Ghafla usiku wa manane, askari amewekwa kulinda, ulinde hao wasitoke. Wakashanga titi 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 titi, bu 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 bu, tetemeko linasembua sembua ardhi, milango ikafunguka gereza, minyororo ikakatika, vifungo vyote vikalegezwa. Haleluya! Mwisho yule askari akashtuka kuona kuta milango iko wazi. Haleluya! Leo milango iwe wazi. Si umefungiwa ndani ya jela, jela la magonjwa, jela vita, tabu, huzuni, masikitiko mbalimbali, misukosuko. Hilo ni gereza, ni kifungo. Hutaki, unataka yaishe, yako pale pale. Hile ni kifungo, umefungwa, unahitaji kufunguliwa. Haleluya! Ikawa ajabu alipoamka, akajua hapa tayari mimi nauawa. Akapiga kelele kwa sauti, achukue upanga jikate. Paulo akapiga kelele, usijidhuru. Haleluya! Hata wewe jioni leo usijidhuru. Si unasema ukanywa sumu, usijidhuru. Yupo Yesu aitwaye Kristo, Mwokozi wa waliokata tamaa, kimbilio ya waliovunjika moyo, tegemeo la walioshindwa, anaitwa Yesu. Yesu manake Mwokozi, yani anaokoa, anaponya, anabadilisha. Yule aliposhuhudia yule askari akashangaa, nini maana yake? Hakuna hata mfungwa mmoja aliyetoweka. Hii ni nini? Paulo anasema wote tupo, hakuna aliyetoweka, maana ni tendo la Mungu. Mungu hulegeza vifungo, alafu anatuliza watu. Baada ya kuchanganyikiwa wanatulia mbele zake. Usijidhuru. Yule mtu akarukia ndani, akatazama Paulo, akatazama wafungwa wote wapo, hata majambazi sugu wapo. Wamekutana nani? Na Mungu aliyewaumba, mwenye uwezo, anaweza kubadilisha maisha yaliyoharibika. Haleluya! Tupo wote. Yule akauliza swali la muhimu, ndugu zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Haleluya! Hili ni swali muhimu kwa kila mtu. Si unapita katika misukosuko, dawa ni nini kutoka kwenye misukosuko yako, kwenye magonjwa, kwenye tabu, kwenye madhambi magumu yaliyokubana? Utatokaje kwenye gongo, kwenye ujambazi? Kile ni kifungo cha shetani. Shetani amekufunga umtumikie, ili ukishamtumikia mwende wote motoni. Maana safari ya shetani jehanamu. Amehukumiwa kutupwa motoni, maana hana sifa, hafai, ni takataka machoni pa Mungu, hana sifa. Maana dhambi ni uchafu, uchafu wa kutupwa motoni. Kwa Mungu ametengeneza shimo la takataka, takataka zinazoitwa dhambi. Kwa uko na dhambi ujue utatupwa motoni. Ndio maana dhambi hupaswi kukaa nazo, maana dhambi ni za shetani. Umebeba mzigo usio wako, uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Uzinzi umeupata wapi? Umejifunza kwa nani? Kwa shetani. Maana Mungu sio mzinzi, Ibilisi ni mzinzi. Madhambi yote ndio sura ya shetani, ndio maisha yake na ndio staili ya kuishi kwake, na ndio maana lazima tutupwe motoni, na ndio maana atakuzuia usiokoke. Kwa nini? Anajua tuwe na wetu watu wengi wa kwenda nao jehanamu, niwe na wapambe angalau tugawane moto machungu yake. Na ndio maana atakushawishi, na kwa kuwa huna Yesu huwezi kujizuia, huwezi kukataa. Ndio maana umejaribu kukataa, haiwezekani. Umejaribu uache, hujaacha. Kwa nini? Umefungwa, uko chini ya himaya ya shetani, na kiboko cha shetani ni Yesu.
Ukija kwa Yesu hapo shetani lazima aanze kuondoka. Hata kama alikaa mahali akitazama anaona Yesu yuko, unaona huyu anaanza kuondoka. Alafu akiondoka anaanza kutimua mbio. Kwa sababu anajua uwezo wa Yesu. Anajua mamlaka ya Yesu. Haleluya. Alishahukumiwa msalabani. Alivuliwa enzi na mamlaka. Akaachwa tupu, mtupu, hana chochote. Unamwogopa bure kwa sababu huna nguvu. Ndio maana injili hii inakupa nguvu. Ukikubali utapokea nguvu. Biblia inasema kwamba wakati ulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Yesu alikufa kwa ajili ya waovu, ili wasio na nguvu wawe na nguvu, wasioweza kukataa wakatae, wasioweza kuzuia shetani wamzuie, wasioweza kushinda washinde. Hii ndio maana ya wokovu. Wokovu ni usiri ya kutoka kwenye vifungo vya uovu, vya madhambi ambayo ni aibu. Dhambi ni aibu, dhambi ni uchafu. Leo unaweza kushangaa watu wanavyotenda, wanavyoishi katika dhambi. Haleluya, haleluya. Dhambi ni uchafu. Hata Ibilisi anajaribu azime zime, lakini dhambi ni uchafu. Uje kwa Yesu. Yesu anakuita. Anajua hutaki dhambi, lakini huwezi kuziacha, maana huwezi kuzikataa. Ile ni nguvu ya shetani. Shetani huwezi kumzuia kama mtu. Shetani anazuiwa na Yesu. Ili uweze kumzuia lazima umpate Yesu. Wewe pamoja na Yesu una uwezo wa kushinda. Wewe pamoja na Yesu una uwezo wa kukataa maovu. Unaweza kuzuia ukasema hapana, shetani nyamaza, simama hapo. Na shetani kwa karudi nyuma. Maana Biblia inasema ukiokoka anakupa uwezo wa kumzuia na kuambia sikupi nafasi. Hata kama angesema hodi, unaambia usiingie hapa. Kwa nini? Unakuwa na uwezo. Anakupa amri juu ya shetani. Hiyo ndio maana ya wokovu. Wokovu kupata majibu na ufumbuzi wa kuishi bila kunyanyaswa na shetani. Huo ndio wokovu. Haleluya. Wokovu ni usalama, sema amen. Wokovu ni ushindi, sema amen. Wokovu ni kutoka dhambini kuingia uzimani. Wokovu ni kuwa na amri juu ya pepo wabaya. Wokovu ni kuwa na amri juu ya madhambi yote, sema amen. Yule askari akasema, nifanyeje nipate kuokoka? Wakamwambia jibu dogo tu, muamini Yesu Kristo na utaokoka na nyumba yako yote. Hivyo tu ndio imani. Sio imani kama ya kuamini kama watu yuko Yesu. Hiyo sio imani anayozungumza. Imani inachukua hatua. Ukimwamini Yesu kwamba anaweza kukuokoa, utaokoka. Ukimwamini Yesu, ukijua kwamba, ukisema kwamba Yesu anaweza kuponya na mimi namwendea nipone, utapona. Hiyo ndio imani. Sio namwamini Yesu huchukua hatua yoyote. Anaposema muamini Yesu Kristo, maana yake mkubali kwa moyo wako wote. Fanya mageuzi, maamuzi kwamba niko natembea na madhambi, nageuka, naanza kumfuata Yesu Kristo. Haleluya! Hiyo ndio imani. Imani sio na matendo, ni ya shetani. Shetani anaamini na kutetemeka, lakini haokoki. Hata angetubu mara ngapi hawezi kuokoka, maana ameshapigwa chapa, ni wa kutupwa motoni. Lakini wewe una nafasi ya kumwamini Yesu. Kumwamini kwa njia gani? Kwa kuamua kwamba leo naachana na madhambi, naachana na uovu, naachana kumchukiza Mungu, nageuka, nampata Yesu. Haleluya! Yesu atakuja kwako, ataingia kama mshale, alafu atavunja vunja, ataharibu ile nguvu inayokushinda, ambayo unasema sitaki dhambi, lakini nakufuati na kubana, unatenda dhambi. Ile Yesu akija anabomoa. Haleluya! Anavunja kila kitu, alafu anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Jioni leo yuko Yesu hapa. Yule askari akaamua kuokoka, akasema, Paul, tulikukamata bure, unisamehe, tumekupiga kwa makofi na kufunga kwa mikatale, kumbe unazungumza maneno ya faida kwetu, maneno ya mbinguni. Kumbe ni habari ya kutoka mbinguni, maana Mungu aliitika toka juu Kwamba hicho kifungo lazima nishuke. Akatikisa milango ya gereza. Jioni leo atikisa milango ya gereza. Magereza ya dhambi, magereza ya tamaa mbaya, magereza ya uovu, leo Yesu ayabomoe. Sema amen. Yule askari pale pale akamgeukia Yesu, akawaingiza kina Paulo, akaosha, akawakanda kanda miguu, akawakaribisha chakula. Historia ikabadilika, ikawa furaha baada ya uchungu. Mungu amefika nyumbani kwa askari. Yule kamanda akaokoka. Haleluya! Hii ndio habari njema ya Yesu, kwamba Yesu ukimpata yote yanayokusumbua yatayeyuka. Yeye utasababisha njia pasipo njia. Pale ulipokwama atakukwamua. Nimeona watu akiwakwamua Yesu, wanamgeukia, anawakwamua vijana kwa wasichana, wavulana kwa wasichana, wanaume kwa wanawake. Nimeona watu walikuwa wamekwama, mtu mmoja alikwama, lakini alipokuja kwa Yesu, Yesu alibadilisha historia. Kwa sababu kijana aliamua kwa dhati, alisema leo naamua kumgeukia Yesu, naacha kila kitu. Alikuwa hana kazi, alipotoka tu hapo kwenye wokovu akasema naamua kumfuata Yesu kwa nguvu zangu zote. Nimetumikishwa kwenye madhambi, nataka kuona hiyo baraka uliyosema Yesu anayo. Nitamshika sawa sawa, alafu nitatembea naye na nitahakikisha kila anachosema nakifanya. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita, akashangaa naitwa na shirika kubwa, haleluya, la kimataifa. Akashangaa wananijuaje? Anaona barua inakuja, wamejuaje? Sijawahi kuandika barua. Mwisho akasema, wakamuuliza wewe ndio fulani? Naam. Uko mahali fulani? Ndio. Uje ofisini kwetu hapa. Wakampa kazi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaanza kushughulika maisha yake. Nilimwona mwanamke mwingine alikuwa anafanya kazi bar. Anafanya bar, anaharibu ndoa za watu, anakula pesa za watu, mwisho wengine washindwa kutunza familia zao. Lakini Yesu, shetani alipombana, ametafuta kuacha, imeshindikana. Mwisho akakumbuka wako warokole, tunasikia kwamba wakiombea shetani anatoka alafu na kwa mzuri. Nimechoka na madhambi, kila mmoja ananitema mate, nimekuwa kama kinyaa katikati ya jamii, hata mwisho utu wangu umeharibika, hata heshima haipo. Haleluya! Ngoja niende. Ghafla tukakuta huyu hapo amefika, kumtazama, oh, huyu binti vipi? Mbona amekuwa tofauti na sisi sote hapa? Amejinakshi kama jini. Yaani ukimtazama unafikiri hela zote anazo yeye. Lakini kumbe ana shida. Si una shida japo kuna nesa nesa, japo kuujali, lakini shida zipo. Tabu iko pale pale. Unaweza kumwona mtu kama vile hana shida, kumbe ana shida halali, lakini ameshindwa wapi apeleke. Lakini kwa nasibu huyo binti akaleta. Tukamuuliza, vipi? Nataka wokovu. Unataka wokovu wewe? Ndio. Tukajaribu kumuuliza kwa kumtega, kwa nini? Mbona unaonekana umeokoka? Ah, nimeokoka mimi. Hamnioni mimi nanuka dhambi tu. Akasema kumbe ndio. Kwa hiyo nimekuja mniombee, namtaka Yesu. Haleluya! Ilikuwa ajabu. Ndipo tukagundua kwamba kumbe Yesu anawatafuta watu wengine wana neema ya ajabu, wanaweza kuvutwa na Yesu. Haleluya! Akavutwa huyo akafika. Mwisho tukamwita Yesu. Hey Yesu, huyu binti anataka wokovu. Tukamwombea, nguvu zilizokuwa ndani zikamtoka. Alafu alipomaliza akatuletea tena swali gumu. Akasema, mchungaji, naam. Sasa unajua mimi kazi yangu ilikuwa ni bar. Mimi nafanya lile bar lile kubwa lile. Mimi ndiko kwenye counter. Sasa sijui kazi nyingine yoyote. Najua tu bar. Nitaishije sasa? Kwambia, si umempata Yesu? Yeye ndiye mwenye vyote hivi. Tukamwambia, unaona jua ndio la Yesu. Unaona mito ya Yesu ndio. Unaona wanadamu mali ya Yesu.
Unaona ardhi mali ya Yesu. Ukiendelea kumshika Yesu utaona maajabu yake. Atakulisha, hutapungukiwa chochote. Haleluya. Tukamwambia cha kufanya, tulia kwa Yesu. Usibabaike babaike wala kudanganywa tena. Shika. Utamwona Yesu, tunakuombea. Tukamwambia Mungu, unafahamu amesema wazi huyu, hajaficha. Ingilia kati, ubadilishe maisha yake, aanze kupata kazi ya kuishi. Maana umesema mtu ale jasho. Haleluya. Uingilia kati. Tukaomba. Baada ya wiki Mungu akampa utaalamu fundi. Haleluya. Akawa anashona sweta, alafu utafikiri amejifunza kiwanda, amejifunza chuo gani? Anasema sasa sikia, nina oda, sijui nitafanyaje, inabidi niajiri mtu. Umefundishwaje? Anasema nishangaa naota usiku. Uliotaje? Nikakuta mtu ameleta nyuzi hizi. Alafu anasema shika hivi shindano, shika hivi, shika hivi, shika hivi, anza kuunganisha. Nikawa naunganisha. Naunganisha, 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 naunganisha. Alafu nilipomaliza nikakuta sweta huko huko kwenye usingizi. Baadaye nikakutuka. Nikakuta kumbe sina sweta. Lakini nikasikia ndani kanunua uzi. Nikaenda kununua uzi na sindano. Nilipoanza kushona ndio hivyo nzuri tu zinaenda. Mungu akamfundisha. Mungu akikuokoa atakufundisha. Yeye ni mwalimu wa walimu. Yeye ndiye mwenye stadi wa kazi. Yeye huumba akili katika mtu. Hufungua mlango pasipo mlango. Husababisha njia pasipo njia. Anaitwa nani? Yesu. Yesu ni Mwokozi. Yule askari akampata Yesu pale pale. Wokovu ukapatikana. Jiona leo wokovu uko hapa. Tunapohubiri Yesu anakuwepo kuokoa. Hata jiona leo anataka kuokoe. Anafahamu maisha unayoishi sio salama, ni maisha mabaya, na mwisho wake ni kutupwa motoni. Kwa nini ufe? Madhambi ni ya shetani. Leo mrudishie shetani dhambi zake. Uje kwa Yesu, sema amen. Umwambie Yesu, sikujua. Sikujua, sasa nimejua. Nisamee. Atafuta yote. Atabadilisha historia ya maisha yako. Yeye ni Mwokozi wa hakika. Hajaribishi, hajaribu. Anafanya kwa uhakika. Tuna uhakika wa kazi zake. Hajawahi kushindwa. Ni tumaini la hakika kwa wanaomwamini. Yeye ni Mungu zaidi ya Mungu. Uwezo wake ni mkuu kuliko miungu wote. Mamlaka yake yanatisha. Anaitwa Yesu. Jiona leo anataka abadilishe maisha yako. Anataka ufungue moyo wako aingie kwako. Atengeneze maisha yako, akupe maisha mema. Anaitwa Yesu. Jiona leo yuko hapa. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Alafu hatua ya kwanza, hatua ya muhimu inayofuata, uje hapa. Nataka mje hapa mbele ya hizi kamera. Hiyo kamba iondoke. Wote mlioko huko nyuma mje huku mbele sasa. Na mlioko kwenye mti kule, ndugu zangu, mje nifanye jambo la muhimu na wewe pamoja, ambalo Mungu ameniamuru kufanya pamoja nawe. Njooni wote tujae hapa mbele. Jae hapa mbele. Wale wa majoho watengeneze mstari hapa mbele. Nafikiri ni wahudumu wepesi. Mwisho pao vijana. Hapana, hapo mwisho hapo. Mtengeneze line, msoge wote kutoka kule. Wakati ni wakati muhimu. Saa hii ni saa muhimu. Nifanye ile ambalo Mungu ameniamuru kufanya pamoja nawe. Sogea. Sogea. Wote mlioko mbali msogee, mje haraka. Mahali ni mahali hapa, mahali pa muhimu, na nafasi ni nafasi muhimu na wakati muhimu. Sogea wote, nataka tujae wote hapa. Tujae wote hapa. Hizo kamba ziondoke sasa, hazina kazi. Mara tukianza kuita kamba ziondoke. Tunaweka vizuizi wakati wa mahubiri yanaendelea, lakini baada hapo tunaondoa kamba zile, kila mmoja aje kwa huru. Tunataka tujae hapa, tujae, tushonane. Tushonane kutoka kule na wasubiri. Naamini mnakuja kwa haraka na Mungu akubariki.
Haraka kwa kuja kwa haraka kwa kuja kwa haraka, nifanye jambo muhimu pamoja na wewe kama mtu mwenye shauku na njaa ya Mungu. Yesu alisema, heri wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa. Nimeshuhudia Yesu akiwashibisha maelfu wenye kiu na njaa ya haki. Nimeona akiwapumzisha mizigo yao wagonjwa wenye tabu, Yesu akitua mizigo yao. Jiona leo hapa Yesu yupo na ameniamuru niombe pamoja nawe. Nimezungumza juu ya wokovu. Ufanye nini upate kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo au tabu ulizonazo, au ufanye nini upate njia ya kutoka hapo ulipofungwa. Uanze kwenda ulikuwa wendi, uanze kwenda. Ufanye nini upate kutimiza haja ya moyo wako? Ni wokovu tu, na wokovu ni Yesu Kristo, wala sio dini. Ukisema dini umekosea, maana Yesu ni wokovu. Yeye ni Mwokozi. Mwokozi wa nani? Kuokoa mtu kutoka kwenye tabu zake, aingilie kati, akupe raha ya nafsi yako. Hii ndio kazi aliyojia Yesu, na ameifanya kwa utimilifu. Na mimi ni mmoja wapo, nilimkubali Yesu, niliona matokeo yake. Na jiona leo Mungu anataka atende hayo kwako, maana hana upendeleo. Funika macho, inamisha kichwa chako chini. Ufahamu kabisa wewe ni mwanadamu tu, unaishi, unapita. Kusudi la shetani kuchinja, kuangamiza. Hana huruma na mtu. Kwa bila Yesu uko hatarini, uko mikononi mwa shetani. Na Mungu anataka utoke mikononi mwa shetani. Yesu aingie kwako, uingie mikononi mwa Yesu. Hiyo ndio kusudi la Injili. Na Mungu ameniamuru niombe na wewe unayetaka kutoka, unasema mimi namtaka Yesu. Mungu ameniamuru niombe pamoja nao. Nyosha mkono wako juu pale ulipo. Inua mkono wako juu. Nyosha mkono wako kabisa, unasema namtaka Yesu. Sitaki madhambi, sitaki kutumikishwa na ibilisi. Kwani utumikishwa na ibilisi? Inua mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Hatua ya pili, uje huku kwangu sasa. Nifanye maombezi pamoja na njoo huku ulionyosha mkono. Pita wa majo, njoo huku. Njoni, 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 njoni. Asante. Pita huku, pita, pita, pita. Njoni tu, njoni, njoni, njoni. Uliumbwa kwa mfano Mungu, kuumbwa na shetani. Na ndio maana Mungu akikuita uitike, maana wewe ni mali ya Mungu, sio mali ya shetani. Sio mali ya shetani. Huyo mgonjwa simamia hapo hapo, msimlete kwa watu. Naam. Njoo, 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 njoo. Pita, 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 pita. Nafasi ni muhimu. Ni muhimu kwako. Ni muhimu kwako kijana, mama, baba, ndugu. Nafasi ni muhimu. Usije ukaijutia. Mungu anapokuita na kusudi, anajua ya kesho, kesho kutwa na mwaka ujao. Wanapokuita Mungu anataka kuzuia mipango ya shetani juu ya maisha yako. Usikubali akakuzuia uko nyuma, uje huku ili aponye maisha yako, alafu Mungu akupe matumaini mapya. Rafiki Mungu wetu atupendaye, anayesikitishwa na taabu zako, aliamuliwa na Mungu aje atusaidie. Saa hii ni saa yake. Ubarikiwe wewe pita hapa mbele. Hatua ya pili, omba kutoka moyo kwa ndani ukiwa umefunika macho. Sema, ee Mungu wangu, ee Mungu wangu, microphone ziwe kule. Ee Mungu wangu, nimekukimbilia, nisiaibike. Nilipotea dhambini, sasa narudi. Naomba nipokee, natubu dhambi zote.
Naomba unipokee, natubu dhambi zote.
Najua unanipenda, hupendi niangamie.
Najua unanipenda. Najua
Ibilisi kazi yake ni kuangamiza.
Ibilisi kazi yake ni kuangamiza.
Na kushukuru kuniambia leo, nakubali Mungu, nisamehe, Natubu madhambi yote nazokumbuka na nisizokumbuka,
Nakushukuru kwa kuniambia leo. Nakubali Natubu dhambi zote.
Nazikumbuka nilizokumbuka.
unisamehe.
Unisamehe.
Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu.
Nitakufuata
Siku zote za maisha yangu
Nipe uwezo wa kushinda dhambi na nguvu za shetani katika jina la Yesu.
na nguvu za shetani.
katika jina la Yesu.
Teremsha mikono yako, weka kifuani kwa moyo, sema asante Yesu kunisamehe. Shetani marufuku kwangu, usinifuate tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi niokoka, Yesu amenisamehe.
Mimi nimeokoka. Yesu ameniokoa.
Kwa jina lake mimi ni mali ya Mungu.
Kwa jina lake mimi ni mali ya Mungu.
Kama kuna mgonjwa huko nyuma, kama yupo apite mbele hapa, nyuma ya hawa, kama yupo mgonjwa muwe naye hapo hapo, mtaomba hapo hapo, nguvu ya Mungu itamgusa hapo. Wachungaji wengine wako pale. Mchungaji, ndio kazi yenu, mnapaswa kuwa kwa watu kwa ajili ya maombezi. Wachungaji wako wapi? Mlijaa kule. Mjipange kwa watu kwa nyuma. Na sasa ninaomba baraka za Mungu zikushukie. Weka mikono yako kifuani kwa moyo katika jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa kuwa umeniokoa sasa, umenipa mamlaka juu ya shetani na kazi zake, na sasa niko tayari kupokea baraka ya maisha yangu kiroho na kimwili. Asante kwa jina la Yesu. Shetani toka kwangu. Endelea kusema shetani toka kwangu hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za mamlaka ya shetani, nguvu za kuzimu, mateso, udhaifu, madhambi, nguvu ya dhambi, na kuamuru juu mtu sasa, toka juu yake ibilisi, roho chafu za mateso, pepo ulemavu, pepo ulemavu katika miguu, katika kiuno, katika mishipa, pepo polio, na kuamuru kwa Yesu hai, toka juu ya mtu huyu, toka juu ya maisha yake, toka juu ya maisha yake, nguvu za kuzimu, roho za mateso, mamlaka za giza, roho chafu, achia maisha mtu huyu, achia roho yake, nguvu zote udhaifu, toka maisha yake, toka juu yake, achia maisha yake, toka juu yake, achia maisha yake. Mungu, naomba baraka juu ya watu hao, kwa sababu sasa wamekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Funika maisha yao kwa baraka, matumaini mapya yaanze kuonekana, yaliyokuwa yameharibika waanze kuona yakitengenezeka. Kila kilichokuwa kizuizi juu ya baraka zao na kiamuru kuondoka juu yake sasa. Funguka, pokea baraka ya Mungu. Funguka nguvu za pepo katika tumbo na kuapisha pepo tumboni, pepo jini, kuzimu, uweka tumboni, achia pale, achia, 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 achia. Na tupa moto juu yako, toka mwachie huyu, toka mwachie huyu, nguvu za giza, toka ulemavu, toka ulemavu katika jina la Yesu. Nguvu zote za udhaifu, achia maisha yake tangu sasa. Baraka za Mungu zikufikirie, zikujilie kwa nguvu katika jina la Yesu. Tuseme amen. Amen. Hebu tupige makofi kwa Yesu. Tupige makofi kwa Yesu tena.